Mtu mmoja, Paul Makonda, akasema wagombea mnaogombea urais, ikikupendezeni huyu mama kwa kazi aliyoifanya hapa anafaa kuwa makamu wa rais.
Kutokuonekana kwa Makonda katika eneo lake la kazi, yeye kama mtumishi na mteuliwa wa rais, ni jambo ambalo ni haki kwa Watanzania kuhoji yuko wapi, na ni haki kwa serikali kuwaeleza Watanzania mtendaji wa wananchi aliyeteuliwa na rais kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, tena akiwa mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Ulinzi na Usalama la Mkoa wa Arusha. Ni haki serikali, waziri wa mambo ya ndani atokee hadharani, kama Makonda mwenyewe hasemi, awaambie Watanzania Makonda yuko wapi.
Wananchi wa Arusha wana haki ya kwenda pale ofisini kwa mkuu wa mkoa wamuulize wahusika walioko pale yuko wapi mkuu wao wa mkoa, kwa sababu kama hawasemi acha wafuate wakadai. Ni haki yao kujua aliko kiongozi wao, lakini hii tabia ni kukosa uwajibikaji.
Makonda anafanya siasa, bado ni mtoto mdogo, lakini mambo anayoyafanya kwa upande fulani ni mazuri. Kwa mfano kutibu watu ni mambo mazuri, ni jambo zuri sana. Lakini pia Makonda katika siasa zake kutatua kero za wananchi, hayo pia ni mambo mazuri sana. Lakini staili ya Makonda kwa haiba yake ni kutafuta kuonekana kwamba yuko kwenye nafasi fulani. Kwa mfano kile kitendo cha kutaja kuna watu walio kinyume cha rais katika eneo ambalo silo sahihi, kile pia kilimtengenezea maadui.
Ni takribani siku 28 Paul Makonda hajaonekana mpaka sasa, lakini tukijaribu kuuliza taarifa zinazotolewa na viongozi ni kwamba Paul Makonda yupo likizo, likizo ya mwaka, likizo ya siku 28. Watu wanazidi kuuliza maswali mengi kutaka kujua Paul Makonda yuko wapi. Watu wengi hawajalizika na majibu ya viongozi wa serikali wanaokuwa wanatoa hizo taarifa kuhusiana na kwenda likizo kwa Paul Makonda. Na hii clip unayoiona ni siku ambayo Mwamposa alienda ofisini kwake Makonda kumfanyia maombi. Kwa hiyo alifanyiwa maombi Paul Makonda, lakini watu wengi wameuliza hii clip ni ya lini. Utapata majibu hapa hapa kwa kuendelea kufuatilia clip hii. Lakini pia kuna watu wengi ambao wamekuwa wakienda kwenye vyombo mbalimbali vya habari, televisheni pamoja na mitandao ya kijamii kutaka kuuliza zaidi habari kuhusiana na Makonda. Mimi mwanahabari wako Mr. Mzawa, fuatilia clip hii.
Natoa wito, tunahitaji tudai kupata maelezo makini yanayoeleweka ya wapi aliko Paul Makonda. Yule ni mtumishi wa umma, yule sio, huwezi ukatuambia tu ana vanish in thin air au amenyakuliwa na gari la moto kama lililomnyakua Elia au Enoko. Hatuwezi kukubali mambo ya namna hiyo katika utawala wa namna hii, katika dunia ya namna hii. Tunakuwa na vificho, hatujui ni rumors. Na mimi ningewashauri wananchi wa Arusha, wana haki ya kwenda pale ofisini kwa mkuu wa mkoa wamuulize wahusika walioko pale yuko wapi mkuu wao wa mkoa, kwa sababu kama hawasemi acha wafuate wakadai. Ni haki yao kujua aliko kiongozi wao, lakini hii tabia ni kukosa uwajibikaji, na uwajibikaji unakosekana kwa sababu wananchi tumechagua nafasi ya kuwa watumwa na tukawageuza viongozi wetu kuwa wafalme, na mfalme hafanyi makosa. Kila anachofanya mfalme ni hewala sahihi.
Paul Makonda amepotea. Watu wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Makonda. Kila mtu anazungumza analojisikia kuhusiana na kupotea kwa Paul Makonda. Lakini inaonesha watu wengi wanampenda sana Paul Makonda kwa sababu hakuna hata mmoja anayezungumza mabaya ya Mheshimiwa Paul Makonda. Watu wote wanaomzungumzia Makonda wanazungumza mema yaliyofanywa na Mheshimiwa Makonda. Na kuna mjumbe mmoja kwenye komenti alikomenti akasema kwamba kwa nini Watanzania wengi wanaongea mema kuhusiana na Makonda? Mimi najua mtu anapozungumziwa mema sana ni mtu yule ambaye ameshafariki, amepoteza maisha. Je, mnamaanisha Paul Makonda hatuko naye tena?
Ni comment ambayo iliwekwa na mjumbe kutoka kwenye clip ya hivi karibuni tuliyoiweka kutoka hapa hapa Mzawa Media. Lakini clip inaonekana ina mashiko na inauliza swali la msingi. Na ni kweli tulivyozoea kibongobongo, Mtanzania akishafariki watu wanaanza kuongea mema sana kuhusiana na yeye. Hata kama kuna mabaya ambayo alishawahi kuyatenda, waga hawazungumzi, wana focus kwenye mema. Je, hii kwa Makonda ikoje? Mbona watu wanazungumza mema sana kuhusiana na Makonda? Wanamaanisha kweli Makonda tuko naye tena? Lakini kwa kufuata yale ambayo yalizungumzwa na viongozi, inaonyesha Makonda yuko hai na yuko likizo. Na pia kutokana na yeye kutokujibu na serikali kutokutuambia sahihi, lakini sisi tunaamini kwamba Makonda yupo na tutaendelea kuwa naye. Atakaporudi tutaenjoy na tutamfurahia pia, kwa sababu atakuwa amepotea muda mrefu sana. Tunakuombea Makonda hapo ulipo ili tuweze kukuona tena, kwani Watanzania tumejiuliza mambo mengi sana na tuna maswali mengi sana kwenye vichwa vyetu kutaka kukuona Makonda ama kutaka kujua Makonda uko wapi. Wakumbuke Watanzania, jitokeze japo kwa mara moja ili waweze kufurahishwa na uwepo wako.
Paul Makonda ni mtumishi wa umma, na pale anapofanya kazi pana uongozi, pana wasaidizi wake. Paul Makonda anaongoza, ni mkuu wa mkoa wa Arusha. Kitendo cha uongozi kukaa kimya na kutokuambia wananchi kiongozi huyu yuko wapi ni kitendo cha hali ya juu kabisa cha kukosa kuwajibika. Na sisi hatukuwa kwenye hiyo position, sio Makonda tu, kwa sababu mambo mengine yanaanzaga hivi afu baadaye mnakuta hadithi zingine. Mimi nataka kusema kwamba Makonda ni kiongozi wa watu. Kama Makonda yuko mahali anapumzika, atuambie, kwa sababu yeye ni kiongozi wa watu na Makonda na viongozi wake. Kuna mpaka waziri mwenye dhamana na hiyo nafasi yake. Makonda ameteuliwa na rais, yupo. Kwa hiyo sitarajii mtu kama Makonda kweli Watanzania wao wanamtafuta Makonda for weeks. Mimi naona ni kutokuwajibika kwa kiwango cha kutisha, lakini ni jambo ambalo mimi binafsi nalikemea kwa sababu ni kinyume cha utawala bora, kwa sababu wananchi kwa mujibu wa katiba wana haki ya kupata taarifa ya masuala muhimu yanayowahusu, na wakazi wa Arusha wana haki ya kupata taarifa ya wapi aliko mkuu wao wa mkoa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nashindwa kuelewa kudefine, ila nataka kusema kwamba kuna haki ya kupata taarifa sahihi. Kwa sababu umenihusisha na nafasi yangu kama rais wa TLS, siwezi kufanya jambo hili bila kuwa na azimio la baraza la uongozi la chama cha mawakili. Lakini kama wakili mtetea haki za binadamu na utawala bora, as an individual on my personal capacity, sasa hapa ndipo muone madhara. Wote tungejifunza kukemea na kutaka uwajibikaji kwa kauli za viongozi, wangetambua kwamba vyeo vyao ni dhamana na wana wajibu wa kutupa taarifa stahiki. Sasa kwa mfano ukinyenyuka kutaka kuwajibika kwenye suala hili la Makonda, vile vile unaweza ukakutana kesho tena ukaitwa hapa na Odembo ukaambiwa, bwana, kwa nini usiombe radhi kwa kutaka maelezo kwa kiongozi wakati ana mteuzi wake na mteuzi wake aliamua kukaa kimya. Yaani najaribu kukuonyesha kwamba kuna hali ya juu sana ya kutokuwajibika kwa viongozi wa umma. Hawaamini kwamba wananchi wana haki ya kupata taarifa za masuala muhimu yanayohusu viongozi wao, yanayohusu afya zao, yanayohusu usalama wa viongozi wao, kwamba hatumuoni kiongozi wetu yuko wapi. Hawaoni hilo jambo. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nafikiri ni changamoto na ni jambo ambalo limepitwa na wakati sana. Tuna tatizo kubwa, tuna maafisa habari wamejaa kwenye hizi taasisi, hawaonekani chochote wanachofanya, lakini ukienda pale kwa mkuu wa mkoa utamkuta kuna mtu anaitwa afisa habari yuko pale. Watanzania wanauliza wiki nzima, lakini ataingia na kunywa chai asubuhi ofisini, anakaa mpaka jioni, anaondoka, anarudi nyumbani comfortable, we don't feel anything. Kwa hiyo afya ya kiongozi sio faragha. Afya ya kiongozi lazima wananchi wajue.
Kwa kuwa Makonda ni mteule wa rais, tunatarajia kumsikia rais akizungumza chochote kuhusiana na Makonda, lakini mpaka sasa bado rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajazungumza chochote kuhusiana na kupotea au kuomba likizo kwa Paul Makonda. Paul Makonda ni mkuu wa mkoa wa Arusha na aliteuliwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Watu wengi sana wamekuwa wakizungumza mambo mengi kuhusiana na kupotea kwa Paul Makonda, lakini final say tunatarajia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kuzungumza chochote kuhusiana na Makonda, lakini mpaka sasa rais hajazungumza chochote. Kwa hiyo hili jambo najua litakuwa na ukweli ndani yake kwamba Paul Makonda huenda yuko likizo kama viongozi wengine walivyozungumza, kwa sababu ingekuwa ni tofauti kidogo, huenda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan angezungumza chochote kutokana na matamko ambayo yametolewa kuhusiana na Paul Makonda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anamjali sana Paul Makonda, na kuna clip hapo umeiona amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na yeye kuwa makamu wa rais. Kumbe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa makamu wa rais. Wewe na mimi Mr. Mzawa, mwanahabari wako wa Mzawa Media, tuzidi kufuatilia kipi kinachoendelea kuhusiana na Makonda. Huyu ni ndugu yetu na Mtanzania mwenzetu, na pia alikuwa ni kiongozi wa mkoa wa Arusha.